Watu wananiulizaga, "Judith, so unatoa wapi pesa kwa ajili ya kuinvest kwenye real estate?" Okay, and mimi huwa nawajibu kwamba okay, kuna njia nyingi, inategemea. Njia ya kwanza ambayo ni maarufu zaidi ni bootstrapping. Bootstrapping ni kudunduliza kidogo kidogo kwenye mshahara, unatoa pesa kidogo, unakuwa unajenga, labda wewe na mke wako na mume wako, au wewe na dada yako, wewe na mama na baba, wewe na rafiki zako, kwa mnafanya bootstrapping. Although pia hapo ime intertwine kidogo na kitu wanakiita crowdfunding. Sasa crowdfunding ni njia ya pili ambayo kwetu Tanzania hakuna mifumo ya kisheria mizuri. Kwa mfano South Africa wana mfumo mzuri sana. Unaweza ukaingia hata kwenye simu sasa hivi kufanya crowdfunding ukiwa nchini kokote, lakini you can crowdfund ukiwa unataka kujenga jengo in South Africa. Lakini kwetu sisi hatuna mifumo mizuri ya kufanya crowdfunding. Kwa hiyo watu ambao wanajuana, labda siblings au marafiki au group of friends walikuwa pamoja au wako ofisini pamoja wanaelewana, and it's very popular kwa baadhi ya wateja wangu. Kwa mfano najua wateja wangu wa haya kama wanne wamewahi kuniambia kwamba wao wana partners wao wenzao ambao walikuwa wote kutoka kijiji kimoja. Wanafanya sana hiyo kitu. Okay, so njia ya tatu ambayo watu wanatafuta pesa za kujenga kwenye real estate ni kukopa. Alright, it's very popular sasa hivi of course. Mabenki mengi yameingia kwenye mortgage. Zamani mabenki yalikuwa machache, lakini sasa hivi nadhani benki 35 au 30 plus sasa hivi zinatoa mikopo ya aina mbalimbali. Of course kuna benki ambazo zinatoa mikopo mizuri zaidi kuliko mingine, so inabidi either uongee na investor mwenzako ambaye anajua au uconsult mtu akuelekeze wa benki fulani ndio unatoa mikopo mizuri. Njia ya tatu ni joint venture, which is becoming a lot common nowadays, especially na ujio wa watu wa mataifa fulani, sitaki kuwataja, lakini wamejaa sana sasa hivi Masaki, Oysterbay, Msasani, Mikocheni. Wao wanakuja pale, mnaingia ubia, wanaweka pesa, wewe una ardhi yako, mnakuwa mnakubaliana labda kulipana kwa mwezi au kulipana kwa mwaka au kulipana labda miaka mitano mitano, whatever it depends. So hiyo ni joint venture au kuingia ubia. Njia nyingine jamani, kuna watu kutoka kwenye familia nzuri, old money, mtu anakula pesa za babu yake, wewe unapambana kutafuta hela zako, mwingine urithi tu kapata. Kwa hiyo wanakuwa wana pesa. Kuna wengine ni kupitia njia inaitwa home financing. So mwaka 2024 kulikuwa kuna sheria ambayo ilipitishwa ambayo inaruhusu unaweza kukopea mshahara wako, pension yako. Kujua zaidi kuhusu hiyo, if you consult us au ukiingia kwenye madarasa yetu ambayo huwa ni kila Alhamisi, every Thursday, like tuna skip Thursday moja tunafanya nyingine. Kwa mfano the next class itakuwa tarehe 23 Julai, kila Alhamisi ya wiki, lakini unaruka wiki moja unakuja wiki nyingine. Tunafanya madarasa ya watu watano, wamezidi sana watu saba. Ni 100,000, lakini inakuwa ni very intensive. Yani vitu vingi sana huwa tunavishare kule, okay? So the next class ni 23rd of July. So unaruka wiki ijayo nyingine inakufuatia. Tunafanya tena class kwa kila Alhamisi, lakini unaruka wiki moja. Okay, nyingine ni kupitia money laundering. Ndio watu wanaiba pesa serikalini, watu wanaiba pesa huko, sijui wanaiba nyara za serikali, wanakuja kuinvest kwenye real estate, wanakuja kufanya kuficha pesa. Na ndio maana kwa mfano two weeks ago tulialikwa na Wizara ya Ardhi kwenye training moja ya money laundering kupitia kitengo cha Financial Intelligence Unit, na wanafanyaga mara nyingi kama twice a year, wanakusanya watu kwenye industries ambazo ni rahisi sana kufanya money laundering, kwa mfano mambo ya insurance, mambo ya madini, mambo ya real estate, ili kutusaidia sisi kuweza kujua. Ndio maana sisi utaratibu wetu ofisini, if you want to engage us, kuna form ya ofisi unajaza, tukujue wewe ni nani. In case of anything we can always say, "Hey, look, you know what, this was our client, huyu hapa, and this is all we know about them, hatuhusiki nao." Is a standard procedure ambayo tunafundishwa na tunaelekezwa ili kuweza ku KYC, know your customer. Even banks wanafanya hichi kitu kwa sababu hata banking industry pia inakuwa na mambo ya money laundering, alright? Nyingine ni kupitia rent to buy. It has become very popular the last 2-3 years, japokuwa sio sana, lakini kuna makampuni ambayo yameshaanza, makampuni ya serikali, I think I don't want to mention names, lakini yapo makampuni ya serikali, kuna kampuni binafsi nazijua mbili. Hata juzi niona kuna tangazo moja ya Instagram kuna tamba la watu wanauza apartments somewhere kwa njia ya rent to buy, maana yake njia ya kodisha unakuwa mwenye nyumba. Upo Tanzania sasa hivi imekuwa ya kisasa, piga kelele. Yes, so ongea na watu jamani, usipoongea na watu vitu huwezi kuvijua shoga, huwezi kuvijua kaka, lakini they are available. Ni vitu ambavyo Tunaambiaga watu ukishatoka kwenye madarasa yetu unakuwa kwenye community ya investors. Kwa hiyo una uwezo wewe pale wa kuform relationships na mtu yoyote, kwa sababu wale watu ambao wanalipia ile class wanakuwa either tayari yuko kwenye ujenzi au anafikiria kuwa kwenye ujenzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata mimi wanafunzi wangu au watu ambao tunaingia nao kwenye darasa wananifundisha kwamba kuna kitu fulani kipo, kuna hichi fulani. Kwa hiyo pale you can even form partnerships. So sometimes hata mimi huwa nalipiaga madarasa, kwa mfano ya kwenye financing, nipo kwenye madarasa three groups nalipia. Kwa sababu gani? Nataka nikae tu pale niwepo tu ni connect na mainvestor wenzangu, bond financing, sijui kitu gani, sijui eh, yani sio kwamba tu unalipia kwa ajili ya nini. No, unalipia kupata hiyo connection. Na ndugu zangu ni kuna kitu REITs, REITs. REITs ni nini? We only have one REIT sasa hivi ambao ni Watumishi Housing. And what a REIT is ni kifupi cha Real Estate Investment Trusts. So tangu imeundwa REIT ya kwanza mwaka 2014, sheria yake ilitungwa mwaka 2011, 2014 ndio Watumishi Housing ikaanza. Correct me if I'm wrong, lakini I don't think I'm wrong because walimu wangu wa ardhi walihusika sana kutengeneza hiyo sheria. Kwa hiyo I remember them talking about it in our real estate finance class mwaka 2013 kama sio 14 hiyo hiyo wakati inaanza. Alright. Yeah, so REIT is one of the most popular sasa hivi kwenye ndani ya mashirika, lakini they are trying to make it iwe public pia. So REIT is basically kama kipande kwenye upande wa real estate. Kwa hiyo unaweza kumiliki jengo kupitia kununua kipande chake, yani kama UTT ya real estate, chukulia hivyo. It's not like shares, no, but it's like UTT ya real estate. It brings me to another point ya kwamba jamani, makampuni ya Kitanzania ya wanafanya real estate, kuna kampuni zingine zina miaka mpaka 20. Unajua ngoja nikwambie kitu, you can list your company on DSE. Yes, ukifikisha miaka 4, miaka 10 ya biashara, unapeleka document zako za annual documents, you've been profitable business, you want to expand, you list your place on the Dar es Salaam Stock Exchange. Yes, you can. It's easy, it's possible, and you have to dream big. You can even list it on Nairobi Stock Exchange. You can list it on Stock Exchange ya wapi hapa wanaita kwa Alexandria, Egypt. You can. It's just documentation and papers, and we have to start thinking big. So you can also raise money kupitia stock exchange by going public. Kutangaza IPO. Mpo. Naona pointi zimeniishia hapa sasa hivi, lakini yes, so I wanted to share that, and especially here at DSE, housing finance. I know some of you have not heard about that, lakini it's possible. So send me an email. But the easiest way of engaging us, guys, we don't do calls business. Mimi, I usually prefer, sisi we usually prefer, hamia hapa, we prefer ujaze form ya ofisi. If you have any questions, maybe DM me on any platform, because usually tunapost mitandao mingi, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Threads. So just DM me, let me know what you think, and I will answer you. Like in the easiest way is just fill our office form, make payment, and then we will assist you.